Kwangu mimi na labda niseme kabisa kama unaona kama alivyozungumza Mohamed Mwameja, mchezaji mkongwe, amezungumza Salvatore Edward, kocha wa African Lyon. Wakati mwingine labda hata mimi nimeona pia maoni ya vitu kama vile vimezungumzwa sana kuhusu kocha. Mimi nafikiri lazima tumpe heshima. Coaching ni kitu ambacho hauwezi kumridhisha kila mtu. Hapa tuko watu watatu. Ukiwa kocha, mimi nikiwa kocha, mheshimiwa akiwa kocha. Hatuwezi kuwa na philosophy moja. Wewe unaweza kuchukua kwa mfano watu wanadai labda kuhusu Mkude. Mkude ni holding midfield, mimi binafsi namwamini sana. Lakini wewe kwenye philosophy yako ukataka holding midfield ambaye anacheza deep na kuhakikisha kwamba hana tamaa ya kwenda kwenye maeneo kule mbele. Mimi nataka midfield ambaye atakuwa na type labda kama ya Mudathiri au ya mtu kama Shishimbi ambaye atacheza box to box, atakuja chini kuchukua mipira na atapushi timu juu na kwenda kufunga wakati mwingine. Mkude sio mtu kwenda kule juu kuhangaika kwenda kufunga. Yeye anabaki kwenye eneo lake kwa discipline eneo lake. Kocha mwingine hataki mtu wa eneo hili, anataka mtu ambaye ana move, yani anafanya rotation ya wale holding midfielder watatu, labda hataki midfielder holding midfield, apeleke timu juu na aende akafunga, ambao kwangu mimi ndio modern football. Sasa huwezi kwa Amunike yeye mwenyewe labda hataki mtu wa namna hiyo, na lazima sasa tumheshimu kwa sababu hatuwezi kuwaridhisha Watanzania, tuko zaidi ya milioni 50 na sasa huwezi kuridhika wote wakawa kitu kimoja. Ukiona watu wote wanakuunga mkono, hiyo kazi na matatizo. Lazima uwe na watu ambao wanapinga kidogo, wanapata changamoto kwenye kazi yako. Mimi na mimi tumwache afanye kazi.
Umezungumzia hilo nafasi ya Mkude. Kwa ajibu hapa pia kumekuwa na kelele
Lazima kujibu kwa sababu unajua Tanzania tunakuwa ni nchi ambayo tuna wachezaji wachache, alafu Tanzania tuna makocha wengi kuliko wale ambao wameajiriwa.
kuliko uhalisia
Ndio ninachorudi pale pale kwamba unapoenda hata Brazil ilishai kutokea kocha alimwacha mchezaji mmoja na nafikiri Romario, watu wakaandamana mpaka rais akamuita Ikulu. Lakini hata sasa hivi tunavyozungumza kwamba kila mtu anazungumza, ukizungumza angeitwa Ajibu, angeitwa Mkude, tungefikiria kwa nini hayupo aye yule wa Mwadui, tungezungumza wewe mtu angekuambia kwa nini hayupo huyu.
wa Mwadui.
Kila mtu angezungumza hata kwenye coaching. Labda ingeteuliwa mimi bwana Mwibukano atakuwa ni kocha national team. Lazima watu angeuliza why Mwibukano? Why asiwe Ndokeji? Sijui umeelewa vizuri. Lazima kila mtu angeuliza. Kwa hiyo kuwalizisha watu wote. Watu 30 wataunga mkono kila, lakini mwisho wa siku Utanzania wetu ndio tuunga, na kitakachoturudisha Watanzania wetu kitu kimoja ni ushindi. Kwa hiyo hata ndugu yangu Monica aelewe kabisa kwamba Tanzania ndivyo walivyo mashabiki. Hata mimi kwenye kazi yangu kule ninakofanya, labda niko Pamba, niko Boma kule. Siku zote timu ikianza kupangwa, kila mtu anajua kwa nini fulani hapo, kwa nini fulani haipo? Lakini once tunapokuwa tumeshinda, wale watu wote wanaungana, mwalimu safi sana, mwalimu anakuja na kupongeza, mwalimu asante, umefanya kazi nzuri, kwa sababu ume approve kile ambacho alichokuwa anakifikiria. Kwa hiyo mimi nafikiri kabisa kwamba ushindi utakaopatikana utakuwa ni watu wa Tanzania. Lakini mimi pia nawaambia Tanzania kwamba tusiondoke tukaamini kabisa kwamba tunaenda kushindana na Senegal, Misri, tukachukue kombe. Hapana. Tumeanza kwenda kwenye tume qualify miaka iliyopita, tumekuja sasa hivi tunaitengeneza timu yetu. Mungu amesaidia, tumeenda kwa mara ya kwanza hii. Tuone timu yetu ilishia wapi, then tushikie pale kwenda mbele zaidi, tusirudi nyuma kama tulivyokuwa tumerudi zaidi ya miaka 30, na tuanzie pale kwenda mbele zaidi, lakini tusije tukajipa matumaini makubwa kwamba tumetolewa basi tukaanza kumlaumu mwalimu, tukamrushia mawe, sijui timu sio ya kwetu. No, tuunge mkono kuanzia pale ilipo, tuende mbele zaidi.
Awali ilikuwa 39 wakapuruliwa wakabaki 32. Hii sasa final squad 23. Na hapa pia kumekuwa na minong'ono katika 32 kuja 23.
Ili kwangu hata mimi pia lilinipa ukakasi kidogo. Ukakasi kidogo ni kwamba wakati mwingine hata sisi tunakia tushauri, tusilaumu tu watu wa kushauri.
Tushauri.
Kwamba kwa mfano tuna michuano mingine inakuja ya wachezaji wanaocheza ndani.
Chan.
CHAN. So tumempa Amunike timu ile kwa ajili ya michuano ile. Mwalimu hapa hata Tanzania mtu wa kawaida mpe timu ile aanze kumtengeneza mwalimu huyu. Amunike akija huku amsupport wawe pamoja na kuna kitu kama labda Amunike anacho tofauti na huyu mzawa, atakuwa anajifunza. Kwa hiyo tusingekuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenda kuwajaza kule, tuingia gharama kubwa. Tungetafuta timu ya CHAN ingeendelea kufanya mazoezi taratibu wakati inasubiri wachezaji wengine ambao wako wapi? Wako kule kwenye AFCON.
Kwenye AFCON.
Huku wanaendelea na taratibu taratibu taratibu, wanafanya mazoezi yao. Amunike akija kule anachukua wale kule, anakaa na mwalimu wenzao aliyeko hapa, hata nchi zote zinaendelea. Michuano hii ya kawaida kuna mwalimu wao, hii kuna mwalimu wao. Wewe mwalimu wa national team akija anakuwa sasa ndio head wa hizi categories zote huku chini. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ngawe tusingeingia gharama kwenda kupeleka wale watu wote kule, wangebaki hapa nyumbani, wangeendelea kufanya training, na zingekuwa ni timu mbili tofauti. Timu ya AFCON ingekuwa AFCON na baadhi ya wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani tuwe accommodate kule, and then baada ya tukafanya hicho kitu. Mimi nafikiri tungefanya kizuri zaidi kuliko hiki ambacho tumefanya. Lakini yote kwa yote nao ni binadamu. Sasa hivi kampeni ni AFCON kwanza tufanikiwe basi, and then mambo mengine.
Tuna mchezo wa kirafiki leo na Misri saa 4 usiku.
Ni mechi kwangu mimi naiona ni muhimu, japokuwa imekuja tukiwa tumechelewa. Haitompa mwalimu nafasi ya kuweza kuangalia yale makosa mengi sana, lakini yote kwa yote ni mechi ambayo itatusaidia, itatoa picha. Unapocheza na mwenyeji lazima Wamisri watahamasika, watakuja uwanjani pale, watakuwa wamejaa. Kwa hiyo itazidi kuwatengeneza wachezaji wetu ile hamasa kucheza katika mazingira yote yote, kwamba unacheza wakati mwingine kuna tofauti ya kucheza mechi ukiwa hakuna mashabiki wengi na kuna uchezaji wa mechi ukiwa uwanja umejaa. Leo Misri iko nyumbani, wakina Mohamed Salah ametaka kuchukua kombe juzi, watu watakuja uwanjani pale kwenda kuangalia. Kwa Kwa hiyo ni mechi ambayo mwalimu naye aitumia, lakini sasa issue tofauti ya sisi na wao itakuwa ni approach mbili tofauti. Misri watakuja wakiwa wao sasa wanaenda kuangalia zile mistakes ndogo ndogo, lakini macho yao ni kwenda kwenye mechi, kwenye ufunguzi wa kwenye finali.
Finali.
Lakini mara nyingi sisi Tanzania tunakuwa ni watu ambao tunataka kutafuta matokeo. Kwa hata leo hatuingia kwenye mechi ile kwamba tunaenda kuanza kuangalia labda Mudathir akicheza akicheza nyuma ya Boko na labda na Samatta na kwa vipi. Tunakwenda moja kwa moja siku kwenye kutafuta matokeo. Mwisho wa siku unajikuta leo tukawa na majeruhi wengi kikosini, unaweza kujikuta tukatumia nguvu kubwa sana ambayo sasa mwisho wa siku hata mechi inayokuja siku chache zijazo tukajikuta tushapotezwa naye matokeo tutakayopata, kwa sababu naamini kabisa Misri atakuja labda anataka kutufunga. Watanzania wote watachukua kwa sababu tumefungwa na Misri labda kwa mechi ya kirafiki leo. Ah, tumepotea, hatuli mbovu, mwalimu tulimwambia angemchukua Mkude. No, hii leo ni matayarisho tu, ni mazoezi, tukafanye kama mazoezi tuangalie mwalimu anataka kutumia mfumo gani au uone unaweka hapo namna gani, anachomoa mtu wake anaweka mtu mwingine na tukamsupport kwenye hilo.
Kuna mmoja alisema kwamba mwalimu Amunike leo asitumie, yani asionyeshe makali yake yote, awachanganye watu ili kuwakwepa Senegal ambao nadhani watakuwa nao pia wanatazama mechi yetu.
Hiyo ina advantage na disadvantage. Unaposema ukificha silaha zako sasa huku hautoziona, lazima sasa hivi anatafuta ule muunganiko, ile chemistry.
Muunganiko kama
Ule muunganiko lazima uweke pale uone, alafu aone anarekebisha vipi, aone anabadilishaje kikosi. Lakini silaha nyingine ni kwamba wakati mwingine pia unapokiweka kikosi chako chote kilivyo, wenzetu kabisa wataalamu kwenye mpira kuna kitu kinaitwa game reading, namna gani ya kusoma ule mchezo. Wenzetu opponent wetu ambao tunacheza naye mechi inayokuja, utampa nafasi ya kukaa kwenye TV anatizama au uwanjani akatizama kabisa, okay, nani strong point ya Amunike, anapenda kutumia pembeni au anataka kutumia mipira katikati, anachukua sola anaenda kufunga. Kwa hiyo unatoka pale anaenda kutengeneza approach kuendelea kwenye game, mwisho wa siku anatukamata kirahisi. Kwa hiyo vyote vina faida kwamba kuweka silaha ukazifanyia marekebisho, uone kosa liko sehemu gani ulifanyie kazi na kuto kuonyesha wachezaji wako. Lakini sasa yote kwa yote lazima uhakikishe kwamba unatengeneza plani yako, na plani yako usiangalie nani anasema nini. Mpira ni gambo. Weka silaha zako, tengeneza kidogo, maliza, toa. Uwe na option A na option B. Unapoenda kukutana naye akikuwini kwenye option A, utakuja na option B, kwa sababu mpira ni kutega na kutegua.
na kutegua
Mimi naweka mitego yangu, wewe umeiona, ukingamua unaweza kunifunga na mimi ibidi nitege mitego mingine.
mitego yako.
Kwa hiyo yote kwa yote ni gambo.